Kama umewahi kusikia neno linalo ili jina Iringa Talk Show.
Mimi ndo nasikia leo.
Eh?
Ni tuseme ni kipindi cha mnakuwa mnajadili mambo ambayo yanahusiana na maendeleo.
Maendeleo ya mtaani, maendeleo ya
Kiujumla ni maendeleo.
Lakini ungetamani kusikia au?
Ya tu, si, ni moja ya kujifunza. Kwa hiyo tunaweza tukatamani kuisikia.
Labda tujue kwanza wewe unaweka akiba?
Mimi naweka akiba kwenye makampuni mbalimbali hususan kama vile Airtel Money ndio ambaye akiba yangu naiweka kubwa, lakini CRDB sio sana sana, lakini ninayo hiyo.
Aha. Na umewahi kusikia kuhusu uwekezaji?
Uwekezaji, hiyo taarifa nishakusikia siku moja BBC wanaizungumzia kuhusu ujio uwe au bwana, lakini bado sijapata elimu zaidi.
Bado hujapata.
Yes.
Kuna yote kati yetu amewahi kusikia kuhusu UTT AMIS au soko la hisa la Dar es Salaam? Basi Iringa Talk Show inaenda kuleta semina tarehe 26 ambayo itahusu akiba, uwekezaji na utalii kusini. Tutakuwa na mgeni Harris Kapiga, tutakuwa na Ndaro mchekeshaji atakuwepo kwa ajili ya burudani, lakini tutakuwa na watu kutoka UTT AMIS ambao watakwenda kuzungumzia uwekezaji wa muda mrefu ambao unaweza kukutengenezea kipato kikubwa kwa uwekezaji huo. Kwa karibuni sana.
Akiba. Mimi naifahamu kitu kinachoitwa akiba.
Unafahamu kuhusu akiba? Akiba unafahamu kama ndio nini yani?
Akiba. Akiba ni sasa kama mimi saizi pale home pale nina akiba 50,000.
Una 50,000. Na uwekezaji umewahi kusikia kuhusu uwekezaji?
Uwekezaji nasikiaga tu ila sijai kujihusisha.
Hujawahi kufahamu zaidi.
Mimi naendesha bajaji.
Aha. Unaendesha bajaji. Na bajaji yako wapi iko wapi?
Hii hapa.
Aha. Kwa wewe unaendesha bajaji kuelekea wapi?
Nduli.
Kutoka wapi kuelekea wapi?
Kutoka Miyomboni kwenda Nduli.
Aha. Safi sana. Sasa kwa hiyo akiba unaweka kila siku au unaweka baada ya wiki au unaweka baada ya muda gani?
Mimi naweka kila siku 2000.
Kila siku 2000. Aha. Na unajua kuna njia za kuweka akiba mbalimbali, si ndio?
Naelewa.
Wewe unaweka kwa njia ya simu,
Mimi naweka kwa njia ya mchezo.
unaweka kwa njia ya mchezo. Lakini kuna njia gani zingine unazijua za kuweka akiba?
Benki,
Ehe.
kwenye kibubu, kumpa mtu akuhifadhie.
Sawa sawa. Sawa sawa. Umewahi kusikia kuhusu UTT AMIS?
Hiyo kama nishawahi kuisikiaga kitambo.
Ushakusikia? Faida Fund?
Hiyo sijaisikia.
Hiyo hujaisikia. Sawa sawa. Sasa Iringa Talk Show inaleta semina inaitwa Akiba, Uwekezaji na Utalii Kusini tarehe 26 mwezi wa 4.
Ndio.
Ungependa kuhudhuria kwenye semina namna hiyo?
Ningependa kama tu kutumia nauli.
Nauli haitumii ila kuna kiingilio kidogo. Ungeweza kulipia kiingilio ili uweze kujifunza kuhusu akiba na uwekezaji?
Inawezekana.
Unadhani kwa nini muhimu wewe kwenda kujifunza akiba na uwekezaji?
Sinaenda kujifunza.
Unadhani ni muhimu kwa sababu gani?
Pengine huko unakoweka hela sio sahihi, nikapata pa kuweka hela sehemu sahihi.
Safi sana. Nashukuru sana. Jina umesema unaitwa nani?
Thabiti.
Thabit. Asante sana Thabit. Umetisha sana.
Ya, mimi naitwa Exaud.
Exaud. Exaud, unafanya biashara gani hapa?
Mimi ni dereva bajaji.
Unaendesha kutoka wapi mpaka wapi?
Kutoka Nduli kwenda mjini, kutoka mjini kwenda Nduli.
Aha. Umewahi kuweka akiba?
Kuweka akiba? Ya, nimewahi kuweka.
Kwa nini unaweka akiba? Kwa nini unadhani ni muhimu?
Muhimu kuweka akiba kwa sababu kesho yetu hatuijui of course. Ukiweka akiba inasaidia kesho na kesho kutwa. Unaweza ukapata tatizo ukajikwamua kwa namna moja au nyingine kupitia akiba hiyo hiyo.
Sawa sawa. Na wewe unaweka akiba kwa njia gani?
Njia zipo nyingi. Kuna njia za vibubu, kuna njia za kuweka kwenye mtandao labda wa simu, kuna njia za kibenki, zote pia ni njia za kuweka akiba.
Aha.
Lakini mimi binafsi mimi naitumia kwa kucheza michezo mbalimbali kwenye vikundi na nini.
Aha. Umewahi kushiriki semina yoyote au mafunzo yoyote kuhusiana na kuweka akiba?
Hapana, sijawahi.
Hapana. Asante sana. Nafikiri kama kiongozi wa bajaji unaweza ukawa na mengi ya kutueleza. Umewahi kusikia kuhusu akiba, kuweka akiba?
Ya, nishawahi kusikia lakini sijawahi kuweka.
Hujawahi kuweka? Aha. Ni kwamba una kipato lakini unapata cha kukutosha.
Napata lakini huenda naweka, lakini naweka kwa mfuko wangu.
Aha, unaweka kwa mfuko wako. Unafahamu njia zozote zingine za watu ambazo wanaweza kuweka akiba?
Ya, nafahamu kupitia benki.
Empower na kadhalika.
Sawa, unadhani ni kwa nini ni muhimu kuweka akiba?
Ni muhimu kwa sababu huwa inasaidia wakati mwingine ukipata matatizo. Au muda mwingine unakuta umekwama, lakini unakumbuka kwamba una akiba sehemu fulani, inaweza kusaidia kwa wakati huo ambao wewe huwezi kufikiria kwamba maana ya akiba ni nini au faida ya akiba ni nini.
Sawa. Kukiwa sehemu kuna mafunzo ya utoaji wa mafunzo ya elimu ya kuweka akiba na uwekezaji, utapenda kuhudhuria?
Yes.
Kwa nini?
Napenda kuhudhuria kwa sababu ukiachana mimi kuweka akiba mimi mwenyewe kama mwenyewe, nikiweka sehemu nyingine pia inasaidia, lakini kuweka mwenyewe sio sahihi sana kuliko angeniwekea mtu mwingine. Mimi nikiweka mwenyewe naweza kutumia muda wowote, aidha nimepata tatizo au sijapata.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni moja kuweka kuniwekea mtu mwingine au benki au nini, inasaidia hata mimi mwenyewe kuto kuitoa kwa wakati.
Aha.
Kwa hiyo inatokea kwamba labda nikiweka mwenyewe naweza kufanya chochote kwa sababu niko nayo mwenyewe.
I say. Nashukuru sana. Sisi tunatokea Iringa Talk Show na tutakuwa na mafunzo yanaitwa Akiba, Uwekezaji na Utalii Kusini. Yatafanyika tarehe 26 mwezi wa 4 katika ukumbi wa Highland Hall. Bila shaka ungependa kuhudhuria.
Basi nimependa alafu nimefly pia, na labda pengine niwahamasishe na wengine ambao labda pengine hawajawahi kufikiria hiki kitu.
Yeah.
Nilikuwa napenda labda pengine nao wangehudhuria ili wapate mafunzo zaidi, kwa sababu unakuta mtu mwingine aweke akiba kwa sababu hajui nini faida yake mbeleni. Kwa hiyo mimi nitapenda kuhudhuria kwa sababu najua kuna kitu ambacho naweza kukipata mbeleni.
Kabisa kabisa.
Iringa Talk Show. Iringa Talk Show.